I hope upo poa mwana KASI Media na unaendelea vizuri. Hii ni weekend moja tulivu sana, Jumamosi ambayo haina mambo mengi tuseme. Yeah, tunapenda kusema kwamba haina mambo mengi. Yeah, siku ya leo bana kuna story ambayo imeweza kumake headline kwa mitandaoni, na tukisema bana kwa upande mwingine au kwa namna nyingine, kuna muda ukishakuwa mtu mkubwa au msanii mkubwa, basi unakuwa unatapa kwa namna unavyoweza wewe, kwa kutumia mabavu yako, kwa kutumia jina lako na pesa zako pia unaweza kutapa the way unavyotaka wewe. Hii imekuwa kwa msanii Diamond Platnumz, ameweza kurusha dongo kwa wasanii wenzake na kujimwambafai na kusema kwamba sio vema wakaendelea kushindana naye, kwa maana hawawezi kukutana naye wala hawawezi kumlinganisha, kwa maana kwa mapambano yao ambayo anaweza kuyafanya hata theluthi hata robo hawajaweza kumfikia. Although ni dongo la kujitapa pia kwa kutokana na kazi ambazo zinaweza kuongeleka na ambazo zinaweza kuonekana. Ukiangalia kama ngoma ya Zuena inafanya vizuri na inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube, ambapo hapa Tanzania inashika namba 1. Na kuna baadhi ya nchi kama Kenya huko inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kushika namba 1. Na mpaka sasa ina takriban viewers milioni 10, maana yake kwa ndani ya mwezi mmoja sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Hizo namba sio ndogo kwamba au ndogo, namba za kawaida kwake, no, ni namba zenye heshima pia ambazo ameweza kuendelea kuziweka. Na ukiangalia na ngoma kama ya Yatapita inafanya vizuri, na My Baby ambaye hajaweza kuiachia video rasmi, lakini aliweza kuonekana akiwa location pamoja na producer au na pamoja na director Ivan ambaye ameweza kuproduce hizo nyimbo zote mbili, hizo video zote mbili. Na siku ya jana bana, msanii Diamond akamweka ujumbe huu ambao uliweza kusomeka kama dongo kwa wasanii wenzake na kusema kwamba angeona tu asingeendelea kubishana naye. Hii ni listi ya wasanii wa charts ambao wanafanya vizuri katika mtandao wa YouTube ambao ni kwa mwezi Februari, ambapo ni mwezi ambao umeweza kupita mwezi wa pili. Sasa hii ndio chart ambayo imeweza kutoka, na katika chart hiyo ukiiona Diamond aliweza kuipiga screenshot na kuweka katika ukurasa wake wa Insta story, lakini kwa pale chini akawa ameandika ujumbe huu, basi akaandika, basi mnaolazimisha upinzani, mngejikaza hata kidogo. Akaandika namna hiyo. Hasa manyimbo yote mnayotoa kila kukicha, faida yake ni nini? Akaweka na kiemoji fulani cha kushangaa. Ukiangalia kwenye track list hiyo hapo, Diamond ndo msanii anayeongoza kwa mwezi Februari, alikuwa na jumla 48 milioni 48, yani milioni 48. Najua nitakuwa mmeninote vibaya, tuseme ni milioni 48 kwa sababu ni 0.6, maana yake ikishapita approximate ya 5, ikishazidi 5 maana yake ina convert inakuwa milioni 48 kama inavyoweza kuonekana hapo. Anayefuatiwa pia ni Rayvanny ana milioni 20, anakuja Harmonize ana milioni 16, anakuja Zuchu ana milioni 10, anakuja Mavokali ana milioni 8, anakuja Mbosso Khan naye ana milioni 8, anakuja Rose Muhando, mwimbaji wa injili, nyimbo za Injili ana milioni 6 na 0.8. Anakuja Alikiba the King Kiba anakuwa na milioni 6. Anakuja Jay Melody mkali wa Sawa, ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa, ana milioni 6 naye anamaliziwa na mtoto Badi Mario Bad Nation akiwa na milioni 5. Kwa hizo ni chart ambazo zimeweza kutoka kwa za wasanii ambazo wamefanya vizuri kwa mwezi Februari. Kwa Diamond kama kutupa dongo bana, wajikaze kazi kidogo, waache kulegea, wajikaze kazi waweze kumdhibiti au waweze kumfikia hapo. So wewe kama mwanafamilia wa KASI Media, dondosha comment yako na sisi tutapita nayo kwa kujuza na kuona ni sahihi au ni sahihi kwamba Diamond anachokisema au ni anavyotapa ni sahihi kwake au ni vibaya. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako na sisi tutapita nayo kibabe kabisa.